Apostle Jeremiah Kioko, kiongozi wa kanisa la Jesus is Coming Deliverance and Healing Ministry Nairobi. Linapatikana katika jengo la KPCU ghorofa la 7.
Mtazamaji uliye pale nyumbani, naenda kutembea na watu hawa na wao watatembea na mimi. Nitakapokuwa nikienda kule, wao wataenda kule. 1, 2, 3. Inua mikono pale nyuma, elekeza hapa. Hata wewe pokea, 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 pokea. Nashika mchawi, kuna mchawi hapa, nashika mchawi, nashika mchawi hapa, nashika wachawi, nashika wachawi hapa, nashika wachawi wa pesa, wachawi wa pesa, wachawi wa pesa, wachawi wa pesa. Come out, come out, come out, come out, come out. Chomeka na moto, semeni fire, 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 sema fire, fire, sema fire. Come out, Satan, Satan, come out, come out, come out, come out, come out. Devil worshiper, come out, come out, come out, come out. Yeah? Atenene. Wendy, Wendy, Wendy. Fungua mguu yake, fungua mguu yake, fungua mguu wa shetani, fungua hiyo mguu, fungua hiyo mguu, fungua hiyo mguu, fungua hiyo mguu, fungua hiyo mguu. Yeah? Wendy, Wendy. Yeah? Ehe. Mumeangana nini? Kufa in the name of hiyo roho ya chuma, roho ya uwete, come out! Roho ya uwete, come out! Come out! Baba, kwa jina la Yesu, nanyorosha hiyo mguu. On Sunday tutakuwa tunavunja kila aina ya madhabahu, madhabahu yote ya ukoo, madhabahu yote ya kijamii, madhabahu yote ya personal, madhabahu yote ya kichawi, madhabahu yote ya majini, lazima iende down on Sunday. Naenda mlimani kuleta yale mafuta. Utapita juu ya madhabahu hapa Sunday. Ukipita juu ya madhabahu, your life 2024 inaandikwa new chapter, commanding blessing. Simple. Na Sunday nitashuka na yale mafuta. Tutakuwa tunapambana na kila aina ya madhabahu. Kwenu kuna madhabahu ya uchawi, kuna madhabahu ya umaskini, kuna madhabahu ya umalaya, kuna madhabahu ya kutokuendelea, kuna madhabahu ya kutokusoma, kuna madhabahu ya kutokuwa na ndoa, madhabahu ya kutokuwa na watoto, madhabahu ya kutokuishi vizuri. Sunday itaandikwa new chapter in your family, in your life, in your job, in your marriage, in Jesus' name.
Kisha kila mtu kwa madhabahu matakatifu ya Mungu ili kuharibu madhabahu ya giza kama vile madhabahu ya kijamii, madhabahu ya mikosi, madhabahu ya ukosefu wa vitu, madhabahu ya kifo cha mapema, madhabahu ya utasa, madhabahu ya kutokuolewa na nyingine nyingi zinazotesa na kuzuia mafanikio ya mwanadamu.
Hii ni ripoti ya daktari, uende theater kesho. Mimi nataka nikupe ripoti ya Jeremiah na Yesu kwamba hautaenda theater kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Baba, ninainua barua hii mikononi mwako. Naharibu mipango ya hospitali, naweka mipango ya anointing kwamba hataenda operation, atapona. In Jesus name. Free. Mama, free. Unasikiaje mguu?
Hii mguu kutoka nikuje imekuwa ikinishika hata nikiimba praise. Shetani hakuwa anataka, lakini nikajikaza. Inaniuma mpaka hapa. Sasa wanasema pia nasikia vizuri.
Saa hii kwaje? Eh?
Nimepona.
Umepona, angalia.
Nilikuwa
Hey! Simama sema yeye.
Nimepona.
My God.
Nimepona.
My God.
Nimepona.
My God. Mtazamaji amepona. Nini ilitendeka tangu Sunday? Ulikuwa uende operation Monday. Barua niliiona. Na walikuwa wamesha kubuku
Kabisa theater. Apostle sikuwa natembea. Mimi nilikuwa kwa nyumba ni kulala throughout. Siendi church, siendi wapi.
Sunday ndio hiyo, barua ndio hiyo. Barua ndio hiyo. Nikamwombea hapo, inaitwa mkono wa power. Aha, unaona hapo akarukaruka. Akaruka hapo.
Akatupa barua. Unaona, wasimamishe hapo kidogo. Sasa hiyo barua alitupa hivi, hiyo ndio muujiza wake. Madhabahu hii inafanya kazi. Nasema hii madhabahu inafanya kazi. Nasema hii power inafanya kazi. Nasema hii power is working. Nasema hii neema inafanya kazi.
Nabii Mkuu Jeremiah Kioko atakuwa anapeana mafuta ya baraka za mwaka 2024 na atapitisha kila mmoja kwa madhabahu matakatifu ya Mungu. Atakuombea na kukupaka mafuta matakatifu. Hakuna aliyepakwa mafuta matakatifu na dunia ikamshinda. Mafuta haya ni ya kuhakikisha umefaulu na kufunua baraka zako zilizofunikwa.
Come out. Come out. Come out. Toka mara moja. Come out. Chukua mzigo. Wewe kifo. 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 Wewe kifo. Wewe kifo. I command you. I command you.
Enda naye.
Yeah?
Enda naye.
Kifo.
Enda naye.
Toka mara moja. Toka mara moja kifo.
Enda naye.
Toka. Nimejijaza.
Wewe ni nani?
Kuja. In the name of Lala. Kamguu kamoja tu. Pa! Kwisha. Mimi naitwa Jeremiah. Shh. Fanya hivi. Nasikiaje mwili sasa? Umepata nguvu? Ni mapepo tu ilikuwa inanyonya. Kwa free. Damu ilikuwa imetoka muda gani?
Ni wiki mzima na inatoka na side za nyuma, sio mbele.
Wiki mzima. Side sio mbele. Inatoka tu ukienda choo kubwa
Nikienda choo tu hivi namwagika mingi kabisa.
inamwagika. Lakini sio nasikia uko na nguvu.
Haina.
Kila madhabahu ya uchawi, kila madhabahu ya kutokuoa, kila madhabahu ya kutokuoa, ya kutokuolewa, ya kutopata kazi, utanunua magari, madhabahu ya umasikini, come out in the name of Jesus. Kila madhabahu iliyokusanywa na waliotutangulia na wakaiacha na inatudhuru, kulingana na maandiko, kitabu cha Maombolezo 5:7 inasema baba zetu walitenda dhambi na hata hawako. Ninakuja kinyume na hiyo madhabahu ile babu yako aliacha, ambayo inakusumbua wewe na inasumbua watoto wako. Catch fire kwa jina la Yesu. Vunjika kwa jina la Yesu. Ile madhabahu ya babu yako aliacha, vunjika kwa jina la Yesu. Ile madhabahu ya nyanya yako aliacha, vunjika kwa jina la Yesu. Hakuna madhabahu ya zamani itakusumbua kuanzia leo, in the name of Jesus.
Walete wagonjwa, wanaoteseka, waliochelewa kufanikiwa na waliokatika moyo. Viwete wametembea, viziwi wamesikia, na magonjwa sugu yanapona, na wenye kuonewa na muovu shetani wamewekwa huru kwa jina la Yesu.
Kile walinitengenezea waingie wenyewe kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Inua mikono kabisa juu. Fanya hivi. Hey, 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 hey. Inua mikono kabisa juu, juu kabisa. Hey.
Kanisa letu liko Nairobi Building, ghorofa la 7, opposite na Wakulima House, karibu na Marikiti Market. Usikose Jumapili hii.
Wapi shangwe na vigelegele? Wapi shangwe na vigelegele wase?